Sawa, kwenye hiyo shughuli itakuwa ni nini? Wengine watauliza ni album unazindua, ni kitu fulani kwenye muziki unawaletea ama ni nini?
Project mpya zinaendelea tu. Bado tuna mwendelezo wa project. Umeuliza swali zuri kuhusiana na album, ndio kitu kilichotuweka ndani muda mrefu kurekodi. So nafikiri leo mtakuja kuona dalili za mwelekeo wa wapi tunataka kupeleka sanaa yetu, nini tunataka kukifanya.
Huenda watu wengi watajiuliza Darassa kama angefanya hivi angefanya kwenye mazingira ya kigumu. Leo umefanya kwenye mazingira ya watoto wa kishua zaidi ambapo hata wagumu hawapatikani.
Kwa sababu huo ugumu na huo mtaa ndo sisi wenyewe. So tunajaribu kufanya mazingira yote, lakini hii ni ya kwanza, inayofuata ni nyumbani kwetu Kiwalani. Watu wakae tayari, next week nitakuwa nyumbani kwangu pale.
Okay, kukaa hapa ni sehemu ya matunda ya mafanikio ya 2018.
Yes. Ni moja kati ya mipango ya kazi zetu, na kuna wakati lazima tumuoneshe Mungu nafasi anazotupa kwenye maisha yetu. Yes, nashukuru kuweko hapa, nashukuru kwa kila kitu ambacho kimetokea. Tusingekutana na nyie wote hapa kama isingekuwa hapa. So ni kitu kikubwa cha kufanya.
Project zinazotolewa mpya zitakuwa ni ngapi leo?
Leo tuta release video tatu, tutazionyesha video tatu, lakini kuna main song ambayo itakwenda kwenye radio na TV ambayo itakuwa ni moja, kwa nyingine zitakuwa online kwa ajili ya kusindikiza kazi nyingine.
Safi, ni collaboration ama ni wewe umesimama mwenyewe?
Yes. Ziko ambazo nimefanya na wasanii wenzangu, kuna nyimbo na Maua Sama, kuna nyimbo na Jux na kuna nyimbo niko mimi mwenyewe.
Safi sana, itakuwa ni bata kwa staili hata kwenye birthday yako, kwenye party, maana hatujashuhudia ukifanya hivyo.
Sijawahi kufanya birthday na sidhani kama naweza kufanya birthday. Naweza kufanya Kiwalani wanajua ambavyo tunafanya shughuli zetu. So next week tutakuwa Kiwalani kufanya vitu kama vingine vinavyoendelea.
Darassa, muda mrefu kuwa kwenye interview nyingi ambazo unafanya, neno moja unasema nimekaa ndani nikijipanga nikijipanga, sawa?
Yes. Yes.
Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho umekiona kwenye muziki wa Bongo Flava kikakufanya ukakaa ndani na kitu gani ambacho unakitarget sana?
Mimi ni msanii ambaye nimekuwa na naelekea kwenye malengo yangu. Ukiangalia wasanii kaka zetu kama kina J, kina AY, kina FA na wengine wengi wana album kwenye hili soko, lakini sisi generation yetu nyingi tuna miss hiyo kitu. So niliona hiyo nafasi, na kwa nafasi kubwa niliyoipata nilihitaji kuifanyia kazi ili album iende sokoni. So nilikuwa naandaa album yangu sana sana.
Okay. Ni album moja tu inakuja ama itakuwa zaidi ya moja?
Yes. Ni album moja lakini itakuwa na track nyingi sana.
Kama nyimbo ngapi?
Sorry, siwezi kusema kwa sasa hivi, lakini nakuahidi utakuwa na nyimbo zaidi ya 20.
Okay.
Yes.
Baada ya ukimya mrefu, this time umekuja na tatu, tunaweza tukaziita EP au ni umeiwekaje kwenye mfumo?
No. As nimesema tunaandaa album. So tuna project moja ya kurelease official, tuna nyimbo ambazo tunaweka online. Dunia inaenda faster siku hizi, kutoa single moja kukaa unasubiri imekuwa dunia inaenda haraka sana na watu wetu wanahitaji muziki wetu, tumekaa kimya muda mrefu, so ni single tu zinatoka.
Na kwa nini zinatoka zote kwa pamoja usiku huu?
Ni kwa sababu ni plans ambayo sisi tumeiweka kutokana na tumekaa ndani muda mrefu na hatujafanya show muda mrefu, so hatuwezi kwenda kuperform nyimbo zile zile ambazo tumekuwa tukizitoa. Kwa hiyo tunaandaa mazingira ya kuwatolea watu wetu project mpya.
Umekuwa ukilalamika sana kwamba kwenye masuala ya mapato hapa nyuma, ndio maana ukaamua kukaa kimya pia kwamba mambo yakuwa vizuri kwenye mpunga wako, sawa? Umejipangaje kuhakikisha kwamba albamu yako haipotezi ile senti hata moja ya kwako?
No. Sidhani kama na malalamiko sana kwenye mapato. Mapato yanakuja kutokana na wewe ambavyo unaweka hard work yako. So sina sana malalamiko kwenye mapato wala sina cha kulalamikia, naweka mazingira sawa tu kwenye move.